Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mnaniona leo nipo kama niko porini, siko porini. Huku nyuma yako mnapoona hii ni park. Hili park linaitwa Queen's Park. Leo nimekuja hapo nimesikia kumeletwa vifaa vya kuchezea watoto, so nimekuja hapa kuja kuwaonyesha watu wanaoishi Greater Manchester, especially wanaoishi Bolton. Kama unataka kuja sehemu kama hizi, unaona kule unakoona ndipo watu wanachezeshea watoto wao. So kama unataka kuleta mtoto wako hapa, ni sehemu ya kuleta mtoto. Vile vyote ni vifaa vya kuchezea watoto, na paki yenyewe kwa nje ndio hii unayoona hapa. Ni sehemu ya kuchezea mpira, lakini nitafanya mpango nizunguke. Nitaenda kuangalia pale watu wanaingia kwa shilingi ngapi. Kama tutalipa tutaingia, au tutafanya tutazunguka, tutaenda chini kule tuende kutafuta wenyeji wa hapa, tuwaulizie maswali vizuri, wanafanya nini hapa na pako vipi hapa, kwa sababu nimesikia hapa ni sehemu ambapo kila mtu analeta mtoto wake, anakuja na familia yake, wanakuja kucheza. So unajua tena sasa hivi kwenye hii nchi shule zimefungwa, so hamna shule, hamna nini, watu ndio unavyowaona wanazunguka, wanatembea, watu ni wengi. Unaona watu wameshika njia, watu wanaenda huko na familia zao, na mle ndani sasa hivi watu wanacheza kule ndani. Ukienda kule ndani lazima utakutana na vitu tofauti tofauti, na sisi tutaenda pale, tunaenda kuangalia kuna nini na nini. Kama kuna vitu ambavyo unaviona vina msingi, sisi tunaweza tukapanda, tunaenda tukupanda. Kwani tunazuia na nini? Kwani wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Sisi hatuwezi kushindwa, unaelewa? Sisi hatuwezi kushindwa. Kama wao wakiweza kuingia ndani waende kucheza, na sisi tunaingia, tunaenda kucheza, ndivyo inavyokuwa. So ndivyo unavyowaona. Tutaenda kule ndani, tunaenda kuangalia special. Hii ni sehemu ya watu ambao wanaishi Great Manchester. Mimi naweza nikasema hivyo. Kama una watoto wako unatafuta sehemu ya kuja kucheza nao, hebu njoo hapa. Hii ni park inaitwa Queen's Park, na naona hii park leo imependeza, sio mchezo. Ndio unavyoona watu wameshika njia, watu wanataka kuingia kule ndani, na sisi tunaacha kwa sababu gani tusiingie? Kama kila mtu anaingia, na sisi tuna nafasi ya kuingia. So huku ndipo tunapoelekea. Naona watu wapo ndani, so tutaenda kuangalia. Hatujui kiingilio ni shilingi ngapi, lakini ni sehemu ya kuchezea watoto by the way. Wenye watoto hapa ni kwenu, waleteni watoto sasa hivi shule zimefungwa. Sio mnaweka tu watoto ndani. Kuweka watoto ndani haina faida. Pale paandikwa nini? Unaona pale. So hii njia ya kutoka town, ukifuata njia ya kutoka town moja kwa moja unapanda huku juu na unakuja kukutana na hii sehemu ya kuja kuchezea watoto. Sasa naona hapa kuna bango limewekwa, so hapa ndo pa kukatia tiketi nadhani. Tutaenda huko ndani, tutaenda kuangalia, tutauliza. Okay, hapa ni sehemu ya kukatia tiketi, vitu vilivyokuwepo humu ndani. Okay, kabla hatujaingia ndani, naona pana foleni hapa, so tutaenda huku nyuma kwanza, tutazunguka tuangalie vizuri. Sisi ni sisi tu sasa, sehemu ya kwenda kuchezea watoto, tukisema tuingie sisi. Unaona jina la park lenyewe ili hapa linaitwa Welcome to Queen's Park.
Leo tunaambiwa karibuni kwa Queen's Park. Ili park limetengenezwa mwaka gani? Wanasema thanks for the Inzevo Lottery granted in 2009. Hapana, tarehe ya kutengeneza unaona mwaka 1937. So jina la park ili hapo inaitwa Queen's Park. So watu wa huku Manchester, Great Manchester, Bolton, hizi ni sehemu zenu za kuja kuchezesha watoto. Huwa watoto mida kama hii haina haja wawe wako ndani, naelewa. Watoeni watoto nje waje kucheza, eh? Waburudike, wale raha. Hivyo ndio vitu vinahitajika. Mida kama hii ni muda wa watoto kuwapa nafasi waje kuburudika, waje kucheza na watoto wenzao, wajivinjari, wale bata, unaelewa, watoto wale bata. Sauti ya jenereta hiyo, jenereta inapiga kelele, sio mchezo. So unaona inavyozungusha pale na kuzungusha vile, ni michezo tofauti tofauti iliyokuwepo hapa mpaka kule, unaona michezo ile yote, unaona ile yote ni michezo ya kwenda kuchezeshea watoto. Sasa ukija sehemu kama hapa, cha ajabu huoni mtu mweusi, watu weusi hauwaoni. Mimi always najiulizaga hivi, jamani, sisi wa Tanzania tuna shida gani? Tujiulize hilo swali, tuna shida gani? Kama wenzetu sehemu kama hizi, unakuja huku kwenye hii park, unaona ile ni kama kipori fulani, unaingia humu ndani, yani kujirefresh, unaelewa, unajirefresh humu ukiwa umepata time ya kuja kupumzika, eh? Unakuja humu, unakuja kula bata, unajipa starehe. Kwa sababu gani? Hii inakusaidia kuwa na ile stress ya nyumbani, kukaa nyumbani saa zote na watoto au kufanya hivi, ndo unatoka we na watoto, mama watoto, eh? Mnakuja sehemu kama hizi, unaona.
Yeah. Mwanzo mpaka mwisho tunajua nani yupo juu.
Diamond Short YouTube channel ya moto moto moto. Ukitaka burudani bonyeza YouTube, Diamond Short ipo kila siku, tuna update video kali, vibe safi, kila kitu kina flow. Ukishaingia hamu hutaki kutoka tena, no. Ni channel ya kipekee tunaiangalia non-stop, content ikitoka tu views inapanda top, habari na burudani kila kona kuna moto. Diamond Short YouTube ndiyo sehemu ya watu. Diamond, Diamond, jina limeshanea, kila video ingia, mashabiki wanashangilia. Short zikiwa kali tunazipokea kwa furaha. Subscribe sasa hivi usibaki nyuma ya safari. Mwanamke Diamond Short, channel ya moto. Ukiingia YouTube utakutana na burudani. Diamond Short tunaisupport, subscribe, like na share. Short mpaka mwisho. Mamamke akisema channel gani, nasema Diamond Short, usiniulize mara mbili. Na manume akisema nione wapi YouTube, Diamond Short, bonyeza hapo hapo. Kila content mpya tunasubiri kwa hamu, notification wake tusikose hata moja. Kutoka Tanzania mpaka dunia nzima, Diamond Short ikiwaka, burudani inang'aa. Mwanamke tupo pamoja, mwanamke kwa kila hatua, mwanamke tunaisupport mwanamke. Diamond Short YouTube channel yetu tunaipeleka juu. Wow, wow. Diamond Short mwanamke, channel ya moto mwanamke, subscribe mwanamke, like share mwanamke, kila siku burudani chupi kiwaka Diamond Short mwanamke, kila habari.
Unaona mimea, una vitu tofauti tofauti. Hii nature inasaidia. Hii nature inasaidia kwenye afya. Yaani unakuwa unapata ile exchange ya brain ya kujisikia kwamba yes, unatembea kwenye hii miti, unakuja kukaa sehemu kama hizi baridi baridi hivi, sehemu pametulia, mimea nini. Unaona? Hapa hamna nyoka. Hapa hamna mamba. Hapa hamna simba. Hivyo vitu vyote ni vitu vya watu. Kwa sababu nchi za huku kwanza ukiwa na mamba au nyoka au simba, so inakuwa always inakuwa ni vitu ambavyo serikali yenyewe anavimonitor. Na serikali anatoa announce ya kila wakati, anasema bwana, ukiona mnyama wowote ameingia nyumbani kwako, piga simu kama kawaida unavyojua, wataarifu wafugaji wa wanyama wa pori. So wao watakuja kuwachukua. So wakishawachukua, wewe unakuwa na nini? Unaishi maisha yako kama kawaida. So ndio unavyoona tupo sehemu pazuri. Mimi napenda kutembea sehemu kama hizi, hii nature, miti, sio pori. Humo mote mna watu wamekaa kaa hivi. Kila sehemu ukiangalia watu wamekaa, watu wanacheza, ni park kubwa.
Yeah. Mwanzo mpaka mwisho, tunajua nani yupo juu.
Diamond Short. You channel ya moto, moto, moto. Ukitaka burudani, bonyeza YouTube, Diamond Short ipo. Kila siku tuna update, video kali, vibe safi, kila kitu kina flow. Ukishaingia hamu hutaki kutoka tena, no. Ni channel ya kipekee tunaiangalia non-stop. Content ikitoka tu, views inapanda top, habari na burudani kila kona kuna moto. Diamond Short YouTube ndiyo sehemu ya watu. Diamond, Diamond, jina limeshanea. Kila video ingia, mashabiki wanashangilia. Short zikiwa kali tunazipokea kwa furaha. Subscribe sasa hivi usibaki nyuma ya safari. Mwanamke Diamond Short, channel ya moto. Ukiingia YouTube utakutana na burudani. Diamond Short tunaisupport, subscribe, like
Na Waafrika kwa jumla tunaamini ukiambiwa panda mti, unaona kama kwani waziri wa mimea kwani anataka kitu gani? Unaona haya ni mabini, sehemu ya kuweka uchafu. Ukila, ukifanya chochote unahifadhi humu ndani. Unaelewa? Kwa sababu gani? Huoni uchafu hapa? Na ndivyo unavyoona watu kibao. Watu kibao. Sio hamna watu hapa, watu kibao. Watu masaa yote wako hapa, lakini huwezi ona. Huwezi ona uchafu, huwezi ona chochote. Kwa sababu ni vitu ambavyo saa zote wanajaribu kufanya wapate ule unadhifu, ule usafi. Unaona? Ndio maana ameweka kila sehemu mabini ya kuwekea uchafu, na wanakwambia saa zote ukiwa na uchafu wako tia mle ndani, ukila fanya nini tia mle ndani. So inakuwa ni more easy then ukiwa unakula unatupa kila sehemu. Ingekuwa inafanywa hivyo leo tungekuta hapo uchafu wa kila aina. Unaelewa? Tungekuta uchafu wa kila aina, lakini kwa vile wametoa amri ya mtu wowote, ukila ukishamaliza kula, wewe chukua uchafu wako uweke kwenye bini. Ndio wameweka kila sehemu, kila uchochoro ukipita unakutana nao, kila uchochoro ukipita unakutana nao. Kwa sababu ya nini? Wanataka ule usafi na watu wanaotekeleza, kwa sababu binadamu ni kuambiwa. Binadamu kama hujamwambia hataki kujua, lakini time ukimwambia tu binadamu anaelewa. Ukimwambia usifanye hivi, anajua okay, hapa panakatazwa, anaona bora achana nao. Yeah, kama hujamwambia lakini anaona let me do it, anakuwa bado anaendelea kufanya, anaendelea kwa sababu anakuwa tu hana ile ya wanasemaga feeling ile ya kuwa na courage ya kujua kwamba this is the bad things, I don't need to do it. Hataki kujua. So they say like let me do it. So wangu wamesema fanya na fanya. Ona lingine ili hapa. Yaani kwa kila sehemu ukipita hii hapo. Okay, ngoja tupande twende kule juu.
kina share Short mpaka mwisho.
Kisema channel gani? Nasema Diamond Short, usiniulize mara mbili. Kama nume akisema nione wapi YouTube, Diamond Short, bonyeza hapo hapo. Kila content mpya tunasubiri kwa hamu, notification wake tusikose hata moja. Kutoka Tanzania mpaka dunia nzima, Diamond Short ikiwaka, burudani inang'aa. Mwanamke, tupo pamoja, mwanaume, kwa kila hatua, mwanamke, tunaisupport mwanaume. Diamond Short YouTube channel yetu tunaipeleka juu. Wow, wow. Diamond Short mwanamke, channel ya moto mwanaume, subscribe mwanamke, like share mwanaume, kila siku burudani chupikiwaka Diamond Short kila habari Diamond Short tupo hewani YouTube, YouTube mwanamke, Diamond Short tupo hewani YouTube, tupo pamoja. Diamond Short mpaka juu.
Kujua wanakula starehe zao, jua ni kali, amejitokeza nje. Ukiwa unaona sehemu kama hizi huwezi ukaona mtu mweusi hata mmoja akiwa anaingia hapa, lakini unaona wenzetu wazungu wanavyozunguka, yani wamejazana kila sehemu, ndo wao wanapanda, wanalipa hela, yani wanaenjoy. Unajua wazungu wanapenda kuenjoy, yani mida kama hii, kwanza jua likiwa linawaka, yani huwezi ukawakuta wazungu wako ndani, utakuta wazungu wote washajitokeza kwenye mapaki kila sehemu, ambao wanaenda kula starehe. Lakini sisi watu weusi ndo tunajifanya tunajibana ndani sana sana. Tuseme wenzetu ambao wanaongea Kiswahili ndo huwaoni kabisa sehemu kama hizi, huwezi ukawaona hata kama ukisemaje, huwezi ona mtu mweusi, yani mmoja mmoja, ambaye tena wale utakayewaona ni wale ambao wana mahusiano na hao wazungu, labda ni mtu kaoa mzungu au kaolewa na mzungu, au ni mtu labda ana maisha yale anayoishi ya kizungu kizungu. Lakini bado tukiwa tuna maisha yetu ya kibongo bongo ya Uswahili sijui nini, mtu hatoki ndani. Unakuta mtu yupo ndani, mama yupo ndani, watoto wapo ndani, watu hataki kutoka nje, maisha yote watu wameshafungia ndani. Lakini wenzetu ndio unavyowaona kila uchochoro utakapopita, kila sehemu utakapoenda, unaona ndio wao wanajitokeza. Kama sehemu kama hapa sasa, ilitakiwa kila mtu ambaye mwenye familia na watoto wake ana nini ajitokeza anajileta hapa. Lakini sisi wabongo hapana, mambo hayo hatuwezi kufanya. Watu tumekaa ndani tunasikilizia tu kwa ndani. Yaani mtu kumwambia bana, mbona utoki, mbona uzunguki, mbona ufanye hivi, mtu anakwambia ah, mimi siwezani bana, mimi siwezi sijui nini. Yaani anapiga mahesabu, akishatoka ile 10 ile 5 angetoa ya kuwapa wale wafanyakazi wa hapa ambao anunue tiketi, apande hivi vitu, yani atembeze watoto, awazungushe zungushe humu ndani, anaona kama kweli atapoteza hela nyingi sana. Sasa anaona ni bora akae ndani aendelee na maisha yake mengine, yani wajifungie. Mimi nataka kuambia bana, watu wote wanaoishi hii area ya Great Manchester sijui nini ambao sasa hivi nipo, mimi naweza nikaambia kuna sehemu nyingi sana, sio tu mpaka uje hapa Queen's Park, kuna sehemu nyingi sana zipo, unaweza ukaenda na watoto mkaenda kupata time, yani mnachukua muda wenu mnajivinjari, yani na watoto wanajisikia furaha wakiwa wanarudi shule, wanajua tu kweli wazee.
Yeah. Mwanzo mpaka mwisho tunajua nani yupo juu.
Diamond Short You channel ya moto moto moto. Ukitaka burudani bonyeza YouTube, Diamond Short ipo kila siku, tuna update video kali, vibe safi, kila kitu kina flow. Ukishaingia hamu hutaki kutoka tena, no. Ni channel ya kipekee tunaiangalia non-stop, content ikitoka tu views inapanda top, habari na burudani kila kona kuna moto. Diamond Short YouTube ndiyo sehemu ya watu. Diamond, Diamond, jina limeshanea, kila video ingia, mashabiki wanashangilia. Short zikiwa kali tunazipokea kwa furaha. Subscribe sasa hivi usibaki nyuma ya safari. Mwanamke Diamond Short, channel ya moto. Ukiingia YouTube utakutana na burudani. Diamond Short tunaisupport, subscribe, like na share. Short Nasema Diamond Short, usiniulize mara mbili. Kama nume akisema nione wapi YouTube Diamond Short, bonyeza hapo hapo. Kila content mpya tunasubiri kwa hamu, notification wake tusikose hata moja. Kutoka Tanzania waka dunia nzima, Diamond Short ikiwaka, burudani inang'aa. Mwanamke, tupo pamoja, mwanamme, kwa kila hatua, mwanamke, tunaisupport mwanamme. Diamond Short YouTube channel yetu tunaipeleka juu. Wow, wow. Diamond Short, mwanamke, channel ya moto, mwanamme, subscribe, mwanamke, like, share, mwanamme, kila siku burudani, tupikiwaka Diamond Short, kila habari, Diamond Short, tupo hewani YouTube, YouTube, mwanamke, Diamond Short, tupo hewani, YouTube, tupo pamoja, Diamond Short mpaka juu. Fa.
Unajua ili dude ambalo linazunguka hivi huwa mimi naliogopaga sana. Mara nyingi nikija kwenye hili dude nikiwa nikipanda hata sifumbuage macho na kuaga na nimefumba macho siyafungui kabisa. Kwa sababu ya nini? Mimi naliogopa. Kwa sababu gani naliogopa? Kwanza linakuzungusha hivi, linakupeleka juu, linakuzungusha, linakuzungusha, afu linaenda kukurusha kule, afu linakurudisha huku. Yaani ukiwa na ubongo wa kijingajinga, yani kweli watu wanatapika hapo, msidanganywe, watu wanatapika mpaka kuna footage nyingine hata nimeshindwa kuzishika kwenye kamera kwa sababu ya nini? Uchafu. Yani naweza nikasema ni uchafu, uchafu, uchafu. Watu wanatapika, watu wanapiga kelele, watu wanalia, watu wanafanya hivi. Yaani ili dude la kuzunguka usicheze nalo. Kama wewe una ugonjwa wa kidegedege au una kizunguzungu au una ugonjwa wowote ambao haueleweki, usije ukapanda ili dude la kuzunguka. Bora tupanda hivi vidude vingine vingine kama zile farasi, sijui nini, vile vitu ukipanda ni sawa, lakini ukipanda ili la kuzunguka, nakwambia ukweli utabebwa na ambulance hapo hapo. Yaani huwezi shuka ukiwa uko salama. Mimi mara yangu ya kwanza kupanda nilikuwa napata shida, lakini sasa hivi nimeanza kulizoea kwa sababu kila wakati nalitumia napanda, nafanya hivi. Kwa mara nyingi huwa nikiwa napanda hivyo ndo nimekuwa ninakuwa na mazoezi nalo fulani, ndo naliona kama ni kitu cha kawaida. Lakini mara ya kwanza nilikuwa napata shida kweli kweli. Yaani nilikuwa nateseka, siwafichi, nilikuwa nateseka kweli kweli, yani naumia, hatapika, sijui nini. Alafu sasa ukifungua macho ule upepo unaona unaingia kwenye macho, unatokwa na machozi. Yaani watu wanapata shida. Lakini ndio hivyo, ni starehe ya siku moja, una enjoy. So tutaendelea kuzunguka, tuendelee kuzunguka tena ndani, tupande vitu tofauti tofauti, kwa sababu uzuri wa hapa unanunua tiketi mara moja na unapanda chochote unachokitaka kilichokuwepo mundani. Ukishaingia pale mlangoni, tukishalipia mara moja, basi chochote unachopanda ni free, haupigiwi mahesabu labda umepanda kile hiki ulipia tofauti, hiki ulipia tofauti. Hapana, chochote kilichokuwepo mundani bei ni ile ile ya mara ya kwanza, unapanda na hiyo hiyo ni paundi 8. Ukipiga mahesabu ni kama dola 10 hivi. Kwenye hiyo dola 10 ndio unapanda nao, unazunguka kila kitu kilichokuwepo mundani unapanda. Yaani una enjoy, unakula raha vizuri sana. Tuendelee na safari. Wametutoa labda mama na baba, wazazi wamefanya cha msingi kututoa nje, tumeenda kuzunguka, tumeenda kuona kila kitu, tumepanda kila kitu, tumerukaruka, tumefanya hivi. Hii michezo yote imetengenezewa nini? Watoto, ili wa enjoy nao, lakini sio watoto unawafungia ndani, unawanyima ule uhuru wa kutoka nje kutembea, kufanya hivi. Sasa wewe ukiendelea tu kuwafungia ndani, unawanyima kutoka nje kwenda kuzunguka kufanya hivi, hautawapa nafasi. Na wao wanazidi kuona kwamba mbona mzee anakaza, mbona wanatukazia, mbona wanatufanyia hivi. Hiyo haisaidii. Mimi niweze nikasema kitu kimoja kizuri ni kuwatoa nje, acha watoke waende kuzunguka, waje sehemu kama hizi, yani wale raha. Ndo hapo tena na wewe unakuja kuwa nini, unajisikia tu yes, nimejitokeza na mimi nimekula time na familia yangu. Lakini ukiwa tu umeshikia ndani, hutaki kuwapa nafasi ya kutoka kwenda kuzunguka kufanya hivi, utakuwa tu na wewe utabakia na stress. Ndio maana watu wengi sasa hivi wa nyumbani wamebaki na depression, yani nini, ni matatizo ya nini? Yani kujifungia, watu hawashughuliki, watu hawajichangamshi, watu hawatembei, watu
Yeah. Mwanzo mpaka mwisho tunajua nani yupo juu.
Diamond Short You Channel ya moto, moto, moto. Ukitaka burudani, bonyeza YouTube, Diamond Short ipo. Kila siku tuna update, video kali, vibe safi, kila kitu kina flow. Ukishaingia hamu hutaki kutoka tena, no. Ni channel ya kipekee tunaiangalia non-stop. Content ikitoka tu, views zinapanda top, habari na burudani kila kona kuna moto. Diamond Short YouTube ndiyo sehemu ya watu. Diamond, Diamond, jina limeshanea. Kila video ingia, mashabiki wanashangilia. Short zikiwa kali tunazipokea kwa furaha. Subscribe sasa hivi usibaki nyuma ya safari. Mwanamke Diamond Short, channel ya moto. Ukiingia YouTube utakutana na burudani. Diamond Short tunaisupport. Subscribe, like na share. Short mpaka mwisho. Mamamke akisema channel gani, nasema Diamond Short, usiniulize mara mbili. Na manume akisema nione wapi YouTube Diamond Short, bonyeza hapo hapo. Kila content mpya tunasubiri kwa hamu, notification wake tusikose hata moja. Kutoka Tanzania waka dunia nzima, Diamond Short ikiwaka, burudani inang'aa. Mwanamke tupo pamoja, mwanamme kwa kila hatua, mwanamke tunaisupport mwanamme. Diamond Short YouTube channel yetu tunaipeleka juu. Wow, wow. Diamond Short mwanamke, channel ya moto mwanamme, subscribe mwanamke, like, share mwanamme, kila siku burudani, tupikiwaka Diamond Short, kila habari Diamond Short, tupo hewani YouTube.
Sio ulipe, unalipa unakata ticket ndo unaingia ndani, lakini la huku hii ni free, kila mtu anakuja na familia yake, unaelewa? Unakuja na familia yako, unakuja kula bata hapa. So tutaenda kwenye lile park lingine, nao niende kuwaonyesha. Baada ya hapo tutaangalia tena kipi, ndo tunamaliza maliza Bolton, karibu tutaondoka Bolton tuende mji mwingine, lakini leo ndo tutafanya video yetu ya mwisho ya hapa Bolton ili tuende mji mwingine. So stay tuned guys.
Chochote. Sasa unafikiri kuna kitu gani? Na ubongo wa binadamu ni mdogo, lazima utajichanganya, utaanza kureact vingine tofauti na unavyotegemea. Lakini kizuri, ukitoka sehemu kama hizi, unatembea, unaingia hapa, unapanda hivi vitu, unakuja kuona vitu kama hivi, unaona mimea, unaona nini, unatembea kwenye mapaki, unaingia kwenye paki chini kule. Mimi sasa hivi tukitoka hapa tutaenda nje kabisa kwenye paki, tuende kuangalia ndege, tuende kuangalia kila kitu, tuzunguke. Tukishamaliza huko ndo tutamalizia video huko nje kwenye park, kuzunguka nje kwenda kuangalia angalia watu wanapokaa, watu wanapokula starehe, sijui nini. Lakini sasa hivi tumalize malize humu ndani. Baada ya hapo tutatoka nje, tunaenda kuangalia nje, utaenda kuona ndege, utaenda kuona kila kitu. Baada ya hapo tunafungia video yetu hapo, tutaonana video ijao. Nashukuru sana guys, msisahau guys, kama ni mgeni kwenye account yetu kusubscribe na kulike video zetu na kushare video. Kadiri mtakavyozishare zile video, mtakavyo like, mnatupa motivation ya kwenda kutafuta video tofauti tofauti. Lakini kama hamfanyi hivyo, unakuwa tunaanza kuona uvivu, mtu unaanza kuona kama account haiendi vizuri. Lakini mkishare, mkilike, mkisubscribe, mkisupport, mkitoa maoni yenu, na sisi tunapata ile motivation ya kwenda kutafuta vitu tofauti tofauti. Bana, nashukuru sana guys, usisahau kusubscribe. See you next video guys. Bye bye.
Pamoja kwa kila hatua tunaisupport
Diamond Short
YouTube channel yetu.